وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Naam, tunaendelea na risala hii inayosema al-ikhlasu haqiqatuhu ahamiyatuhu thamaratuhu wasailu iktisabihi. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika kipengele kinachosema al-ikhlasu fi sunna, ikhlasi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhlasi kwa mujibu ambavyo ulivyokuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anasema mtunzi wa kitabu, waradat fi sunna, imekuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadithun idda, hadithi nyingi sana, tubayinu makanata al-ikhlas, zilokuja kubainisha au zinabainisha ile nafasi ya ikhlas, watahuthu ala iltizamihi fi kulli amali min al-a'mal, na hadithi hizo zikawa zinahimiza katika jambo la kushikamana na hiyo ikhlas, fi kulli amalin, katika kila matendo, min al-a'mali, katika yale matendo ambayo Muislamu anayafanya. Kwa maana katika kila matendo ambayo Muislamu anayafanya, basi hadithi zimekuja kuhimiza kwamba mtu ajitahidi ashikamane ikhlas, ajitahidi ashikamane na jambo la ikhlas. Wa min dhalika, na miongoni mwa hadithi hizo ambazo zilikuwa zimekuja zikahimiza ikhlas, hadithi ya mwanzo, an Umar ibn Khattab, kutoka kwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema innamal a'malu binniyat, kwa hakika matendo yanafungamana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kila mtu ana yale ambayo alikuwa amekusudia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi yule ambaye atakayekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, hijratuhu ila Allahi wa rasulih, basi kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, na yule ambaye atakayekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, yusibuha, aipate hiyo dunia, au imra'atin yankihuha, au mwanamke amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake itakuwa ni kwa lile ambalo alikuwa amehamia. Hadithi ni muttafaqun alayhi, na hadithi hiyo ni maarufu. Qala al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala, taqdiru al-kalam, makadirio ya maneno, kwa maana taqdir al-kalam, yani maneno yanakadiriwa. Al-a'malu waqi'atun, amali ambazo zilikuwa zinatuuka, au hasilatun, au zilikuwa zinapatikana, binniyat, kwa maana al-a'malu waqi'atun binniyat, matendo huwa yanatuuka yanatokezea, binniyat, kwa yale mania au kwa yale makusudio au kwa zile nia ambazo mtu anazokuwa amekusudia, au hasila, au matendo yanakuwa ni yenye kupatikana, binniyat, kwa makusudio. Wayuhtamalu an yakuna taqdiru fi qawlihi, na vile vile panatafsiriwa na kuchukuliwa kuwa makusudio katika kauli yake Mtume swalla salam aliposema al-a'malu binniyat, matendo yanafungamana nia, al-a'malu saliha, kwa maana matendo yalikuwa mema, kwamba mtu anapofanya matendo mema basi anakuwa amekusudia, analo kusudio lake, au fasidatun, au matendo ambayo yalikuwa mabaya, basi vile vile mtu analo kusudio ambalo kumekusudia katika matendo hayo mabaya, au maqbulatun, au matendo ambayo yenye kukubaliwa, au mardudatun, au matendo ambayo yenye kukataliwa, au muthabu alaiha, au yale matendo ambayo yenye kulipwa juu yake, au ghairu muthabu alaiha, au yale ambayo yalikuwa hayalipwi juu yake, kwa maana kila matendo yanayo makusudio ambayo yalikuwa yamekusudiwa. Fayakunu khabaran an hukmi shar'i, kwa hiyo inakuwa ni khabar kuhusiana na hukumu ya kisheria. Wa huwa anna salaha al-a'mal, nayo kwamba kutengenekea kwa matendo, wa fasadaha, na kufisidika kwake, bihasbi salahi niyat, inategemea kwa kule kutengenekea kwa zile nia, kwa yale makusudio, wa fasadiha, na kufisidika kwake zile nia. Kwa hiyo nia zikiwa ni nzuri, basi na matendo nayo yatakuwa ni mazuri, na nia zikiwa ni mbaya, matendo yatakuwa ni mabaya vile vile. Kwa hiyo ni vyema kwamba mtu akafanya matendo kwa ikhlas, akawa anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas, hadithi ya pili kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, fi hadithihi tawil, katika hadithi yake ambayo kwa refu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam, au hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, qala lahu, alisema kumwambia yeye, walasta tunfiqu, na utakuwa wewe ni mwenye kulisha nafakatan, yani mlisho wote ule, au kutoa matumizi yoyote yale, tabtaghi biha wajha Allah, ukawa wewe unatafuta kwa kutoa huko au kwa kulisha huko chakula, wajha Allahi, ukawa unaukusudia na unatafuta uso wa Allah, kwa maana ukawa unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kuonana naye na kukulipa, illa ujirta alaiha, isipokuwa wewe utalipwa juu ya malipo, juu ya kitendo chako hicho au juu ya kutoa kwako huko na matumizi hayo ambayo ulikuwa umeyatoa. Hatta luqmata, mpaka ile tonge, tajaluha fi fiyi imraatika, ambayo utakayojalia katika kinywa cha mke wako. Basi vile vile ikiwa kwamba umefanya hilo kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, kwa ajili ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa ni mwenye kulipwa kwa kitendo hicho. Qala, amesema sahaba huyo Sa'd ibn Abi Waqqas, qultu ya Rasul Allah, nikasema ewe mjumbe wa Allah, ukhalifu ba'da ashabi, mimi naacha baada, kwa maana naacha nyuma vitu baada ya watu wangu. Qala, akasema innaka in tukhallif, hakika wewe ikiwa kwamba utabakisha kitu nyuma, fatamal amalan, ukawa kwamba unafanya matendo, amalan, ukawa unafanya matendo wewe. Na pia ipo tafsiri kwa maana mimi nabakisha nyuma, kwa maana nabakia nyuma baada ya watu wangu kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innaka in tukhallif fata'mal. Naam, sema kwamba qala qultu ya Rasulullah, nikasema ewe mjumbe Allah, ukhalifu ba'da ashabi, nibakishe mimi baada ashabi, baada ya watu wangu, kwa maana nyuma huko ambako ninakotoka. Qala, akasema innaka, hakika kwa wewe, in tukhallif, ikiwa kwamba utaacha nyuma, utabakisha, fata'mal amalan, ukafanya matendo, tabtaghi bihi wajha Allah, ukawa unakusudia kwa jambo hilo uso wa Allah, illa izdatta bihi darajatan, isipokuwa utazidisha wewe kwa jambo hilo ujira, wa rif'atan, na vile vile utazidisha kupanda daraja, kwa maana utazidisha wewe daraja na vile vile kunyanyuka cheo, kuwa cheo chako ni cha juu. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Wanasema maulama, afada hadha alhadith alazim, imefidisha hadithi hii ambayo ilikuwa tukufu, anna ikhlasa niyata lillahi azza wa jalla, hakika ikhlas ya kutakasa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, shartun, ni sharti fi husuli thawabi al-a'mal, ni sharti katika jambo la kupatikana malipo katika yale matendo, warifa, na vile vile kupandishwa daraja, na vile vile kupandishwa warifata fi husuli athawabi al-a'mal warifati fi darajat, na vile vile kupanda daraja, yani kupandishwa cheo katika zile daraja ambazo mtu anakuwa anazipata ikiwa kwamba amefanya matendo kwa ikhlas. Hadithi ya tatu, an Anas ibn Malik, kutoka Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, thalathu la yaghillu alayhinna qalbu almuslim, mambo matatu moyo wa Muislamu haufanyii ghilli mambo hayo, wala haufanyii khiana mambo hayo. Jambo la mwanzo, ikhlasul amal lillah, jambo la mwanzo kutakasa matendo kwa ajili ya Allah. Moyo wa Muislamu wa kweli unakuwa ufanye khiana katika jambo hilo la kutakasa matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa munasahatu ulati al-amri, na vile vile kuwanasihi wale ambao walikuwa wamepewa mamlaka viongozi. Waluzumi aljamaati almuslimin, na vile vile kujilazimisha na kushikamana na jamaa ya Waislamu. Hadithi akhrajahu al-Imam Ahmad wa sahahahu al-Allama al-Albani rahimahumullah jamia. Qala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, ay maana ya hadithi la yabqa fihi, hapabaki ndani ya moyo, ay fi qalbi, katika moyo, ghillun, hapabaki khiana wala hapabaki ghilli mafundo, wala yahmilu alghilla ma hadhihi thalatha, wala moyo wa Muislamu unakuwa ubebi mafundo wala khiana pamoja na mambo matatu haya. Bal tanfi anhu ghilluhu, bali inakanusha, yani tanfi anhu ghilluhu, bali ile ghilli, ile chuki, yani yale mafundo, kadhalika khiana, inakuwa inakanusha kupatikana katika moyo wa Muislamu. Watanqihi minhu, Na huwa panasafika, yani kwa maana inasafisha kutoka katika moyo wa Muislamu. Watukhrijuhu anhu, na huwa inamtoa inamweka mbali kabisa na jambo hilo la kuwa ni mwenye kufanya ghilli. Fa innal qalba, kwa sababu moyo ya ghillu ala shirki, huwa anafanya khiana juu ya shirki. A'dhamu ghilli, ambayo ni ghilli ambayo ilikuwa kubwa, ni mafundo ambayo ilikuwa ni makubwa na khiana ambayo ilikuwa ni kubwa. Wakadhalika yaghillu ala alghish, na vile vile moyo unafanya ghilli, kufanya mafundo na kufanya chuki, kadhalika kufanya khiana katika jambo la ghish, katika jambo la khiana. Wa ala khurujihi an jamaati almuslimina, na vile vile moyo unakuwa unafanya khiana, kadhalika unafanya mafundo juu ya kutoka katika ile jamaa ya Islam, bil bid'ati, kwa kushikamana na mambo ya bid'a, wadhalala, na kushikamana na upotovu. Fahadhi thalathatu, mambo matatu haya, tamlauhu ghillan, ndiyo ambayo yenye kujaza moyo, kujaza mafundo, kujaza chuki, kujaza khiana. Wa dakhalan, na vile vile kujaza dakhalan. Dakhalan wanasema maulama kwamba ni aibun fi amri yufsiduhu, kwa maana unajaza mambo ambayo unapelekea kwamba moyo huo ufisidike. Wa dawaan hadha alghilli, na dawa ya kutibu gonjwa hili la mafundo ndani ya moyo, kadhalika khiana ilikuwa ndani ya moyo, wastikhraji akhlaqihi, na kuutoa moyo kutokana na ile michanganyiko ambayo ilikuwa mibaya. Inapatikana jambo hilo bitajridi al-ikhlas, kwa kule kutakasa ile ikhlas, kwa maana kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala matendo ukawa unamkusudia yeye. Wanushi, na vile vile kunasihiana na kusafisha ule moyo, wa mutabaati sunna, na kufuata sunna, wanushi, na kunasihiana kadhalika kusafiana na kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi ya nne, wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, kutoka Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, amesema suila Rasulullah, ameulizwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ani rajuli, kuhusiana na mtu yuqatilu shaja'atan, anapigana kwa ushujaa, wa yuqatilu hamiyatan, na anapigana kwa kuhami, ima anahami nchi yake au anahami taifa lake au anahami sehemu ambayo yeye anaishi, wa yuqatilu riyaan, na akawa anapigana kwa ria. Ayu dhalika fi sabilillah, yupi katika hao anapigana katika njia ya Allah na inasabika kwamba yeye anapigana katika njia ya Allah? Sikiliza jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa swali hilo. Faqala Rasulullah, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, man qatala, yule ambaye mwenye kupigana, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili liwe tamko la Allah kwamba ndio liko juu, fa huwa fi sabilillah, basi huyo ndiyo ambaye anahesabika kwamba yeye anapigana katika njia ya Allah. Yeyote ambaye mwenye kupigana kwa lengo na madhumuni tamko la Allah liwe juu, basi huyo anahesabika kwamba yupo katika njia ya Allah. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Fabayana fi hadha alhadith, Mtume amebainisha katika hadithi hii anna aljihada, kwamba jambo la kupigana, la yakunu maqbulan, kwamba haliwi ni lenye kukubaliwa, illa idha kanat alba'ithu alayhi alikhlas lillahi azza wa jalla, isipokuwa kwamba kwa kupatikana ikhlasi juu yake ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, raghbatan fi nashri kalimati llahi wa i'laihi ala kulli kalimatin au madhhabin au qanun, hali ya kuwa na mtu na mapenzi katika kulieneza lile tamko la Allah subhanahu wa ta'ala, wa i'laiha, kadhalika vile vile kulifanya tamko la Allah subhanahu wa ta'ala likawa liko juu, ala kulli kalimatin, kuliko tamko lolote lile, au madhhabin, au madhhabu yote yale, au qanun, au kanuni yote ile. Kwa maana mtu akawa na mapenzi na akawa na ikhlasi na akawa anafanya bidii, akahakikisha kwamba tamko la Allah subhanahu wa ta'ala likawa juu dhidi ya matamko yote na madhehebu yote na vile vile kanuni ambazo katika kanuni za kidunia.